Ardhi ya Zanzibar, utoe cheza yoyote, mbaba atakuwepo.
Na vipi kuhusiana na formation ile ambayo uliiomba Yanga icheze?
Ndio ile ndio kitu unachokifanya.
4-4-2.
4-4 lazima atoboe. Na nikakwambia sasa Dube lazima inshallah Dube alitie goli. Namuuliza Ibrahim, nimemsisitiza Dube aanze.
Na Dube ulivyoongea naye alikwambia nini ama ulimwambia kitu gani?
Yeye yule mtoto kusema kweli tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie asikate tamaa. Najua kwenye mpira Dube kuna mambo yanatokezea mwanangu. Mpira sometimes unakuja na upepo. Upepo unaweza game ukakukataa, lakini sasa kitu cha moja ninachokwambia mwanangu, usikatike tamaa, wewe ni mchezaji. Mchezaji kukosa, kama nitaambia na wapenzi naambia World Cup kachukua France. Sawa, Giroud hajafunga goli hata hili moja na World Cup amechukua kombe. Kwa hiyo mambo kwa hujafunga ule ni upepo tu. Kwa hiyo stamili, pambana. Alafu kuna vitu vitatu Dube nataka nimekuambia na nazidi kukwambia. Vitu vitatu ndugu yangu lazima ukubaliane navyo. Kukubali, kusamehe na kuviacha uvipite. Kwa hiyo ukubali yale matatizo ambayo yanakukuta na usamehe vile vitu ambavyo wapenzi vinavyokutukana. Hayo ni mambo ya kawaida. Wapenzi wanapenda raha, ziki hawaelewi. Lakini kama sisi watu wa mpira, ziki ndio sisi tunatambuana nayo. Yaani wewe kila kuona shida, sisi tunazidi kukuombea. Na tumekuombea na jambo lililoahidi na kitu ambacho kilichokuwa. Tumetumia kitu kidogo tu, kitunguu saumu.
Nipe siri ya kitunguu saumu basi kidogo.
Akionaje?
Mbona unatafuna?
Kitunguu saumu ndio mpango mzima ati dadangu.
Mpango mzima kwenye nini?
Kwa kila kitu.
Kwa mfano.
Kwa kila hali. Kwanza kitunguu saumu kinatoa mawazo. Kitunguu saumu kinashitua mishipa. Kitunguu saumu katika kazi zetu ambazo kama hizi za hapa. Maki watu sasa tafsiri kazi nyingine. Maki waungwana Tanzania kwa kufikiri vibaya.
Tuambie kazi gani?
Naam bwana.
Tuambie kazi gani?
Kazi yake? Kazi yake dadangu si tumeona Dube kaifanya. Kazi yake mikiki.
Kufunga.
Kadam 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 kadam. Kazi yake mikiki mama.